Wale vichwa vinauma, mabega yanauma. Wanasema Yesu alitengeneza pombe. Wapi alitengeneza pombe jamani Yesu? Alafu kwa kawaida, twende sasa kwenye elimu ya kawaida mzee. Pombe ili iwe pombe inachukua siku ngapi? Kuna pombe unaweza kuitengeneza hapo hapo alafu ikawa pombe?
Hapana.
Jibu ni hakuna. Kwa Yesu alitengeneza saa hiyo hiyo na watu wakanywa saa hiyo hiyo. Sawa? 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 Yesu hajawahi kutengeneza pombe. Kwa sababu alitengeneza saa hiyo hiyo na wakanywa saa hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni fresh juice. Tena fresh kabisa. Wakanywa. Kwa hiyo Yesu alizuia watu wasinywe pombe kwenye harusi ya watakatifu. Kwa na ninyi mnaooa, hakikisheni mnawaambia hao viongozi wa kamati zenu, jamani, mchungaji wetu ameokoka, na kama mchungaji wetu ameokoka na sisi tumeokoka, kwenye sherehe zetu no pombe. Sasa nendeni mdanganywe, tutagawa. Wanaokunywa juisi watakaa huku na soda, huku watakunywa wenye pombe. Yaani usisumbuke kuja hapa madhabahuni unakuja kushukuru. Uishie huko huko. Moze upo kwenye harusi yako nione pombe. Na mama yako amesikia. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Anasema mfalme alipokuja kwenye mlima ulisikika mungurumo. Manake ni sauti ya utisho. Na kanisani wachungaji tunatakiwa tuwe na sauti za utisho. Mtu anapofikiria kutenda uovu aogope. Kwa nini uwe mrahisi kutenda dhambi? Binti, kwa nini uwe mrahisi kufunua sketi unamfunulia mwanaume? Kwa nini uwe mrahisi hivyo? Na kijana, na kwa nini uwe mrahisi kufungua zipu na mfungulia msichana? Kwa nini uwe mrahisi hivyo? Manake utisho mchungaji wenu hajawa nao. Amen. Amen. Lazima utisho uwepo. Kwamba Mungu analeta utisho ili watu waogope kutenda dhambi, waishi maisha ya haki mbele za Bwana. Na Bwana atakapokuja atawakumbatia. Atasema karibuni wanangu mlioshinda ulimwengu. Simama juu. Simama juu. Anakuja Yesu, neni haleluya. Anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu, ni haleluya. Anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
oh, anakuja Yesu, ni haleluya. Anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu, anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
oh, anakuja Masia,
Ameni, haleluya.
kulichukua kanisa.
Ameni, haleluya.
Anakuja Bwana,
Ameni, haleluya.
anakuja Bwana,
Ameni, haleluya.
anakuja Masia,
Ameni, haleluya.
anakuja Mwokozi.
Ameni, haleluya.
Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nami mchana wa leo kutoka madhabahuni pako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nami mchana wa leo kutoka madhabahuni.
E Bwana, naomba unifanye kuwa mwanao, niyaishi maisha ya haki kama vile ulivyo mwenye haki.
E Bwana, naomba unifanye kuwa mwanao, niyaishi maisha ya haki kama vile ulivyo mwenye haki.
E Bwana Yesu, Naomba wagonjwa mje hapa niombe kwa ajili yenu. Tayari tumeshaomba kwa ajili ya wanaotengeneza maisha na Mungu wao. Tuombe kwa ajili ya wale wanaojisikia afya yao haiko vizuri. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Bwana, Bwana,
Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natamani ya mbinguni nitafika kwa ima. Nisikae ni mahali pa mateso, natazamia, nitafika, nitafika. Bwana,
Haleluya, haleluya. Na uweza wa Bwana wa kuponya ulikuwepo mahali pale, na uweza wa Bwana wa kuponya uko mahali hapa. Tunamwamini Mungu wetu, tunamwamini Yesu Kristo atendaye miujiza, awezaye kuponya, awezaye kufungua vifungo.
Maisha ya wanadamu ndiye anayekwenda kufungua vifungo juu yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hicho ambacho umekitaja, umemwambia Bwana, umemwelekezea Mungu, yeye awezaye kufungua minyororo yote na mateso katika maisha yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mfalme, Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka uliyonipatia Bwana, ninaamuru maumivu ya kichwa toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka! Pokea uzima. Amen. Angel, tikisa kichwa. Unasikiaje? Ha? Maumivu yameenda kabisa. Yesu akuponye jumla, maumivu yasirudi tena katika jina la Yesu. Unaweza kwenda. Kifua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipatia, ninakwenda kuamuru maumivu katika kifua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ewe maumivu, achia, toka katika kifua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu fanya tena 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 kwa nguvu, tena kwa nguvu, tena kwa nguvu, kinaachia, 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 kinaachia. Rudia tena kwa nguvu, kwa nguvu, tena kwa nguvu, tena kwa nguvu, tena kwa nguvu, tena kwa nguvu, mara ya mwisho. Amen, amen. Unasikiaje? Eh? Kimeachia. Nenda na amani ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia uweza wa mamlaka ya kuponya katika mgongo na kiuno. Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Achia, achia mgongo huu, achia, achia mgongo huu, achia kiuno hicho, achia, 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 achia katika jina la Yesu. Ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya mateso, leta mfunike hicho kitenge. Ewe roho, sitaki sarakasi. Leo ni mwisho wa kumtesa huyu binti, ni mwisho wa kumtesa. Toka kwenye kiuno, achia huo mgongo, achia hicho kiuno haraka haraka, toka chini Maimuna, toka. Ewe Maimuna, toka, achia kwa jina la Yesu. Amen. Inuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia uweza wako e Bwana, na achilia mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo. Ponya mtumishi wako, ponya e Bwana. Ninakusihi katika jina la Yesu, uachie neema ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu, ninaachilia uwezo wako, naachilia uwezo wako katika kiuno cha kijana huyu Bwana. Ninafuta ganzi yote inayomtesa katika kiuno chake. Out you go. Out. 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 In Jesus name. In Jesus name. Toka. Toka na kuamuru. Ewe ganzi, toka. Toka ewe ganzi. Toka. Kama vile ulivyoondoka kwenye miguu na kwenye kiuno, ondoka. Toka kwa jina Yesu. Huna mamlaka. Hebu niangalie. Maumivu eh? Inatoka katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nenda na amani ya Bwana. Okay. Hebu fanya hivi dada. Baba Mtakatifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yes. Yes. Uweza wa Bwana wa kuponya uko mahali hapa. Uweza wa kuponya uko mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru maumivu. Naamuru maumivu kwenye nyonga, kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo. Naamuru katika jina la Yesu. Toka mwachie. Toka mwachie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu inama. Inama. Fanya hivi. Katika nyoka tu, nyoka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka haraka. Katika jina la Yesu Kristo. Toka katika mgongo huu. Toka katika mgongo huu. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka. Toka haraka. Amen. Jaribu kuinama. Amen. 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 Inuka. Inama tena. Amen. Inuka.